Mtazamaji wa Undugu TV, waligani? Asubuhi njema ya Alhamisi ya leo ambapo ninaamini ya kwamba maybe umeweza kusema hali yako iko sawa. Maybe umeweza kusema ya kwamba hali yako haiendelei vizuri. Unajiona wewe ni mgonjwa, unaweza kuwa unanitazama ukiwa mahali ambapo si ile nyumba yako. Maybe uko katika hospitali. Mungu anakuona ukiwa mahala pale. Mungu anaona yale ambayo unapitia. Mshukuru tu ni kwa sababu ya huo uhai na yale mengine ambayo unaweza kuwa unapitia, kama ni kuumwa na mwili wako, Mungu anayajua na Mungu ako na jibu. Basi karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV ambapo tutaweza kuendelea na kubarikiwa na neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kwake Elder Eric, ambapo ninaamini ya kwamba tukimalizia hiki kipindi utaweza kusema ya kwamba umeweza kupata jibu lako. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji mpendwa. Ninao furaha kuu kwa ajili ya kukutana nawe mara jingine ili tukazidi kunena ukuu wa Mungu, Mungu aliye kimbilio letu, Mungu aliye msaada wetu wa karibu. Nataka tukashiriki neno la Mungu kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 4, ambako najua mtazamaji mpendwa uko tayari ili tukazidi na kuenenda kwa pamoja, naye Mungu atazidi na kukuinua na kukubariki. Neno la Mungu lasema hivi katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 4. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Jethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Na tuombe. Baba uliye mwamba, uliye ngao katika maisha yetu, twasema ni asante kwa wakati huu mwema ambao umetupa kuwepo. Tuendako kushiriki neno lako, tuomba likatupe nguvu, tuomba neno lako likatuinue, neno lako likatuimize katika baadhi ya yale ambayo tunayoyapitia ya kila siku. Asante maana yu mwema, asante kwa mtazamaji mpendwa, mbarikie, muinue tunapoendelea na kulitazama ili neno ambalo umetazamia siku ya leo tukalitazamie. Kwa Yesu Kristo tuomba na kushukuru. Amina. Mtazamaji mpendwa, nataka tukaangazie ujumbe wa leo wenye kichwa kuitwa kwa Musa. Na tunapoangalia juu ya kuitwa kwa Musa, ni vizuri pia nawe ukaangalie vile Mungu aliweza kukuita mahali ulipokuwa ili ukaweza kulifanya ile kazi yake. Maana pengine vile Musa aliitwa si vile wewe uliitwa, lakini Musa aliitwa kwa kusudi fulani. Na ndipo tukiangalia katika huo mstari wa kwanza, waona huyo Musa alikuwa akifanya kazi na alikuwa akilichunga kundi la kondoo la Jethro ambaye ni mkwewe. Na wakati huo alipokuwa akifanya hiyo kazi, ndipo tunaona Mungu aliweza kumtokea. Nawe unaweza kutokewa na Mungu hata ukiwa pale kazini, unaweza kutokewa na Mungu hata ukiwa pale nyumbani, ili akutume ukaweze kutekeleza jambo fulani. Na kwa nini Musa aliweza kuitwa? Mungu aliita Musa kwa sababu Bwana hakika alikuwa ameona mateso ya watu wake waliokuwa Misri. Pia nawe Mungu anaweza kuona mtu fulani akiwa amepitia mambo makubwa ama magumu, anaweza kuona changamoto fulani ambaye anaweza kuwa akipitia, pengine pale unapoishi kwa ploti, pengine uko pale nyumbani na uko pale na jirani yako, anaweza kukutuma ili ukaweze kumfikia kwa jambo ama ukaweze kumsaidia kwa jambo moja au jingine. Unaweza kuwa uko pale, Mungu anataka kukutuma ukaweze pengine kuzungumza na watoto wa jirani yako. Wewe Mungu ambaye ni mwaminifu ataweza kukuongoza licha ya kuwa Musa alikuwa na visababu, hakuwa mkamilifu, lakini Mungu aliweza kumtumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii ni kuonyesha kana kwamba licha ya upungufu wako, licha ya changamoto ama licha ya Zile ambazo mambo ndogo ndogo zinaweza kukufanya usikaweze wa kufanya jambo fulani ama kuonekana ukiwa hafifu, Mungu anaweza kukutumia na ukiwa katika hiyo hali ukafanya mambo makubwa. Pia tukiangalia katika mstari wa 10, waona haya basi twaona nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Kwa hivyo twaona Musa aliitwa na Mungu ili amtume. Na unajua mara kwa mara unaweza kuitwa ili ukaweze kutumwa, lakini ukapate kukataa. Angalia pale Yona ambaye alikuwa anatumwa na Mungu ili akaende akapeleke ujumbe, lakini yule Yona badala ya kwenda mahali alitumwa na Mungu alitorokea Tarshishi, naye alikuwa ametumwa na Mungu ili kwenda kupeleka ujumbe. Lakini tunaona baada ya kutoroka, tunaona akiregeshwa na Mungu na kufanya kazi yake. Maana huwezi kutoroka Mungu. Mungu akikuita ni vizuri na ni lazima uitike. Maana ukiitika na ukienda kutekeleza kazi ya Mungu, basi itakuwa vema, na itakuwa vema na wewe mwenyewe, itakuwa vema na familia yako, itakuwa vema na wote wa ukoo wako. Mtazamaji mpendwa, uko pale, Musa alisema nini? Maana tunaona Musa kuna zile visababu aliweza kutoa, na tunaona pale mtazamaji mpendwa, Musa akitoa visababu akimwambia Mungu kana kwamba, mstari wa 11, Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Musa akasema, mimi ni nani? Na hii inapata kuniangazia pia ukiangalia katika kitabu cha Yeremia. Unapoangalia kitabu cha Yeremia pia wapata kuona vile naye Yeremia alipata kusema. Kuna hiyo mambo ambayo Yeremia aliweza kusema katika kifungu cha kwanza mstari huo wa kwanza kuteremka. Wana Yeremia akisema nini? Mstari wa 4. Neno la Bwana linijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla haujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, haa Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Waona Yeremia akisema kana kwamba yeye ni mtoto, na unapoangalia ama angazia juu ya hiyo neno mtoto, ni kana kwamba Yeremia alisema hakuna jambo lolote lile analoliweza, maana alikuwa mchanga. Nami nataka kusema nini, mtazamaji mpendwa? Unaweza kuwa pale, unaweza jidharau, lakini nataka nikuambie hivi, usijidharau, maana Mungu anajua kana kwamba unaweza tekeleza jambo hilo. Kwa hivyo ukisikia sauti ya Mungu akikwambia inuka, fanya jambo fulani, inuka na ukaweze kufanya. Maana waona Mungu pale wakati Musa alitoa hizo visababu, lakini mwishowe waona Musa akienenda na kutekeleza yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Haleluya. Na ukiangalia pale wakati Yeremia aliponena hivyo akisema yeye ni mtoto, alidhani Mungu atamwachilia, lakini katika mstari wa 8 Bwana alimwambia nini? Mstari wa 7. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Mstari wa 8, usiongope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Kwa kifupi ni kusema kana kwamba Mungu alimwambia kana kwamba hatamwezesha kushughulikia hilo jambo. Kwa hivyo ni vizuri kujua kana kwamba Mungu yuko tayari kukushughulikia. Mungu yuko tayari kukupigania. Unapochukua hatua ya kwenda kufanya ile kazi ya Mungu, usiongope, usiangalie nyuma, angalia mbele, kuwa na imani, kuwa na ule uhakika kana Bwana ataenenda nawe na ataweza kufanya mambo makuu. Haleluya, mtazamaji mpendwa. Kwa hivyo ni vizuri kujua kana kwamba tunapoendelea na kusoma hili somo, mambo makubwa unaendelea na kuyafahamu. Mstari wa 11, Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani? Unajua, mara kwa mara wewe unaweza sema wewe ni nani. Unaweza kuona wewe ni mtu duni, mtu wa kiwango ya chini, mtu ambaye hafai, lakini nataka nikuambie kana kwamba wewe unafaa, mtazamaji mpendwa, mbele ya Mungu, na wewe ni wa thamani kuu. Haleluya! Wewe ni wa thamani kuu, mtazamaji mpendwa. Nashukuru Mungu kwa sababu yupo hai ili akaweze, uko hai ili ukaweze kusaidia na kuweza kurehemu wengi. Himidiwa na tukuka mfalme kwa sababu ya mtazamaji mpendwa. Himidiwa tukuka mfalme kwa sababu mtazamaji mpendwa leo anaenda kujifahamu kana kwamba yeye Ni mtu wa kiwango ya juu, na kwamba yeye si mtoto, yeye si duni, bali ataenda kukamilisha mambo makubwa. Mtazamaji mpendwa, unajifunza nini kutoka kwa hii somo ya kuitwa kwa Musa? Mungu anaweza kutumia yeyote kufanya kazi yake, ijapokuwa sisi kama binadamu tuna kipimo cha macho. Unajua, mimi na wewe tuna kipimo cha macho. Unaweza kuona huyu hafai, huyu hafai kufanya hii kazi, ni mimi ninafaa, ni mimi ningetumwa, lakini Mungu anajua kwa nini ametumia huyo mtu. Ni vizuri kuachilia. Hata kanisani unapofanya kazi fulani, usione kana kwamba ni wewe tu unaweza hiyo kazi. Mungu anaweza inua wengine wakafanya hiyo kazi, kama vile Musa aliinuliwa akaenda kutoa wana wa Israeli huko Misri. Na mstari wa 12 unasema nini? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii. Waona vile Musa aliweza kukabidhiwa zile ambazo ni miujiza ambayo alikuwa aende atekeleze pale kwa Farao. Kwa hivyo anasema nini, mtazamaji mpendwa? Usijidharau. Jua kana kwamba vile Musa aliitwa na Mungu, pia nawe umeitwa kufanya kazi. Umeitwa pia kuanzia hapo nyumbani, unaitwa pia kwa ajili ya watoto wako, umeitwa kwa ajili ya mume wako, mke wako. Kwa hivyo unapomfikia, unapomsaidia kukua, kukomaa kiroho, usichoke, maana Mungu ana mpango mwema kwa ajili ya maisha yako. Mtazamaji mpendwa, Mungu akiwa pamoja nawe, watu watashangaa vile atakutumia. Watu pengine walishangaa vile Musa alitumiwa. Unapoangalia historia ya Musa baada ya kuzaliwa kwake, maana kulikuwa na ile amri watoto wauliwe. Waona Musa ndiye yule anafichwa pale kwa kikapu na akiwekwa pale kwa ajili ya, akiwekwa pale kwa mto, na yule binti Farao akioga, ndio huyo anamuona mtoto pale, anamuonea huruma, anambeba, anampeleka nyumbani. Haya, anaambiwa tafutwa ambaye atakaweza kumlinda yule mtoto. Mama yake anaenda kumlisha na kumlinda yule mtoto pale. Kwa hivyo Mungu ambaye tunamhudumia, tunamtumikia, Mungu ambaye tunafanya kazi, Mungu ambaye ako tayari kutuinua, anajua mambo mengi. Kwa hivyo ni vizuri mtazamaji mpendwa kujua kana kwamba Mungu ambaye amekuita yuko tayari kukuinua. Mungu ambaye amekuita yuko tayari kukusaidia kufanya mambo makubwa. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, tunapofanya kazi ya Mungu tuepuke visababu, kwa sababu Mungu hatatuwezesha. Uko pale unasema, Mungu naomba ukaniwezeshe kwa ajili ya kufikia wengine. Pengine kunao wako hapa hawajampokea Kristo, unataka kuenenda ili ukawafikia na habari njema, ambia Bwana akuwezeshe. Uko na watoto wako wako pale, unataka kuwazungumzia nao juu ya habari njema, ambia Bwana akuwezeshe. Mume wako unataka kumzungumzia habari njema, pengine ni mlevi, pengine hafai, na unataka ili akaweze kubadilika. Usife moyo, chukua hatua ya imani, usijione ufai na ukamwelekeze, na utaweza kuona ushindi kama vile wa Musa aliweza kutumiwa na Mungu na wana wa Israeli wakaweza kuwa na ushindi. Nataka tukaweza kuwa na hii ombi, pengine kama hujampokea Kristo na ungetaka kumpokea, ili anapokutumia kwa kazi yake ukaweze kuwa unafaa. Sema hili ombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, najua mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu katika kitabu cha wafu, andika jina langu katika kitabu cha walio hai. Kuanzia leo nitaenenda nawe, nawe nenda nami. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Mtazamaji mpendwa aliyeomba hiyo ombi, ni vizuri kutafuta kanisa ukashiriki, ili ukazidi kuendelea na kukua na kukomaa kiroho unapoungana na wale washirika wengine. Pia wewe uko pale mtazamaji mpendwa, umepata kuitwa na Mungu, sijui umeitika ama umepata kutoa visababu. Naomba ukaepuke visababu, naye Mungu atazidi kukuinua na kukupeleka mbali. Wengine wakipewa kazi hutoa visababu pale kanisani, pia nyumbani. Naomba tukaepuke visababu ili tukaweze kuinuliwa. Pengine visababu vyako ndio vinaweza kukosa kukukozesha baraka ama milango kufunguliwa. Hebu tukaombe mtazamaji, naye Mungu atakuinua na atakupeleka mbali. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuna asante na shukurani kwa ajili ya mtazamaji mpendwa ambaye yupo hapa, ambaye amekuwa akinitazama, ambaye tumeenenda kwa pamoja katika kipindi hichi. Naomba Mungu ukamuinue mfalme na ukamwepushe, ukamsaidie kuepuka visababu.
Maana vinaweza kuwa vizuizi vya baraka zake. Unaomba ukamwepushe hizi vizuizi, hizi visababu, maana mfalme vinaweza kukosa yeye baraka ama milango kufunguliwa. Imidiwa tukuka mfalme unapomsaidia ili akaweze kuchukua hatua ya kusonga mbele. Wewe ni mfalme wa falme, wewe ni kimbilio, tena wewe ni msaada wetu wa karibu. Asante, barikia hichi kipindi na hebu mfalme hichi kipindi kikaweza kuwa baraka na kwa wengi, na ni kwa Yesu Kristo tuomba na kushukuru, amina. Asante mtazamaji mpendwa, Mungu azidi na kukirimia baraka yake hadi siku jingine. Mungu na kubariki.
Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo ninajua ya kwamba kulingana na neno la Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo limeweza kukufikia asubuhi ya leo, kuna kile ambacho unasema ya kwamba ni cha msaada kwako. Basi ninakuomba na ili ukaweze ila neno kulitia katika maana, na utaweza kuona yale ambayo Mungu alikuwa amepanga juu yako asubuhi ya leo, maana neno limeweza kukujia. Basi endelea na kulitafakari na kile ambacho Mungu alikuwa amepanga asubuhi ya leo ukaweza kukipata. Ukiendelea na kufuatilia hilo neno, utaweza kuona baraka zake Mwenyezi Mungu, utaweza kuwa umejifunza lile ama lile la litaweza kuwa ni la msaada kwako. Kuwa na siku njema, siku ya baraka, na Mungu akaweze kukutangulia katika kila jambo. Bye bye.